Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fatma Ali Timimi na mwalimu mkuu wa Al Hikma Nursery. Kwa idadi ya watoto wetu tulionao sasa hivi ni 167 watoto, jumla wa kike na wa kiume, na tunapokea watoto kwa idadi kubwa bado kwa ajili ya sifa ya Al Hikma Foundation, kwa ajili ya Sheikh wetu Sheikh Kishki. Sifa ni kubwa alhamdulillah, na sifa iko mpaka nje ya nchi, tunapigiwa simu. Inajulikana watoto wetu wanakuja kwa maadili ya Kiislamu, na toka baby class tunaanza kuwafundisha, tunawafundisha kwa nia nzuri na kwa upole, na waipende Uislamu, sio kama tunawalazimisha. Kwanza waipende dini yetu, waelewe, alafu ndo watajua nini Uislamu. Kwa hiyo watoto wetu wadogo ndo wanajifunza. Kwa hiyo kuanzia darasa dogo ambalo linaitwa baby class, tunawafundisha nini kwanza kwa lugha ya Kiarabu, dua ndogo ndogo, nini kinachojiri, nini kibaya, nini kizuri. Kila wanavyopanda daraja wanahifadhishwa Qur'an, wanahifadhishwa dua. Kwa idadi ya masomo wanasoma Arabic, Islamic, Quran, English, wana healthcare ambayo ni science, wana language communication ambayo ni English, wana kwa baby class ni general knowledge kama science. Ndani ya haya masomo yote tunaingiza maadili yao. Maadili ndio kila kitu. Hawajaja kujifunza masomo, wamekuja kujifunza maisha. Kwa hiyo tunawafundisha nini kibaya, nini kizuri. Kuanzia English ambaye ni language communication, wanafundishwa kipi kizuri, kipi kibaya, alafu tunaendelea mbele. Kwa hiyo mujibu wa hayo masomo tuliyotaja, haikosekani Arabic, Islamic na Quran, ambayo baby class wanaanza na Arabic na Islamic, ambayo Islamic wanajifundisha dua za kama kwa mfano Bismillahirrahmanirrahim, dua ya kuamka kidogo na alif mpaka ya.
Tukaenda kwa KG1 wanajifundisha dua, wanajifundisha Qur'ani na wanajifundisha herufi. Wakienda KG2 wanahifadhishwa Qur'an pamoja na dua kubwa kubwa pamoja na herufi na kuunganisha. Wakienda KG3 huko mbele ndo tuna wakazanisha wafike standard tunazozitaka. Alhamdulillah. Masharti tunayotaka kuwa mtoto akija kwanza we Muislamu, avae juba, nguo iliyokuwa na maadili mazuri, songo zilokuwa za ajabu ajabu. Yes. Kwa hiyo tuna imani kwa nguvu yake Sheikh wetu Nurdin Kishki tutafikia na tumefika na tutazidi kufikia. Shukran sana.
Fuata dini yako.